Tunakwenda kutatua kero ya wana Kigamboni na wana Dar es Salaam. Jambo hili la kihistoria leo inaenda kuandikwa historia mpya ya kuepusha na msongamano, ya kuepusha na upotezaji wa muda watu wa Kigamboni, wana Dar es Salaam na Watanzania mbalimbali wanaopitia na kupita njia hii. Katika utoaji huduma mwingine kimataifa, vinapaswa kila mara kutazamwa, na ndio maana tumekuwa tukivikagua kila wakati, na ndio maana tukipata taarifa za uchakavu ama muda unapokuwa umefika, ni lazima vivuko hivi viende vikafanyiwe maboresho, vikafanyiwe ukarabati. Na ndio maana vivuko vyetu vile viwili havipo kwa sababu ya kufuata standard za kimataifa ambazo zinatulazimisha tuvifanyie maboresho, tuvifanyie ukaguzi, tuviboreshe ili viweze kutoa huduma inayostahiki katika kujali maisha ya Watanzania. Lakini niwahakikishie ya kwamba vivuko vile vya Watanzania na vyenyewe vitakapokuwa tayari vitarejea hapa na vitafanya kazi ya kiushindani. Na niungane na Mheshimiwa Naibu Spika Comrade Mussa Azzan Zungu, mbunge wa jimbo mwenyeji la hapa Ilala, ya kwamba ushindani ule utatufanya tusibweteke, utatufanya tuwe wabunifu na utatufanya tutoe huduma iliyo bora kwa Watanzania. Watanzania wako tayari, wanachokitaka na wanachokihitaji ni huduma bora. Na serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga vyema kuwapa Watanzania huduma iliyo bora. Iko mipango mingi sana, lakini miongoni mwa mipango hiyo mikubwa na mizuri ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na vivuko vya uhakika katika maeneo mbalimbali ya taifa letu. Maeneo ya Ukerewe kutoka Kisorya kwenda Rugezi kiko kivuko kipya kizuri kinatengenezwa chini ya serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile kule Mwanza kutoka Ijinga kwenda Kahangala kiko kivuko kizuri kinatengenezwa. Eneo la Bwiro kwenda Bukondo, hiyo na yenyewe ni Mwanza Ukerewe, kiko kivuko kizuri kinatengenezwa. Tunacho kivuko kinachoendelea kutengenezwa cha Nyamisati kwenda Mafia hapa mkoani Pwani, majirani zetu. Na kwa hakika leo nitawashawishi Azam Marine, na nimemsikia mwenyekiti wa kamati amewaombea wote huko nilikokutaja, nchi nzima, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, kwamba Azam Marine waangalie uwezekano wa kwenda kufanya uwekezaji na maeneo hayo.
Kituo cha Magogoni Kigamboni jijini Dar es Salaam kimekuwa kikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa vivuko pamoja na hitilafu za mara kwa mara kwenye vivuko, hali inayosababisha huduma za vivuko kuwa sio za kuaminika na wakati mwingine kusababisha malalamiko mengi kutoka kwa wananchi wanaotumia huduma hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kwa kawaida kinahudumiwa na vivuko vitatu ambavyo ni MV Magogoni, MV Kigamboni na MV Kazi. Lakini kwa sasa vivuko MV Magogoni na MV Kigamboni vipo kwenye matengenezo makubwa na hivyo kituo kimebaki na kivuko kimoja tu cha TEMESA, yani MV Kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TEMESA imefanikiwa kuingia makubaliano ya mashirikiano na kampuni ya Azam ambayo leo hii ndio tumeomba uje tuzindulie katika utoaji wa huduma kituoni hapa. Pamoja na mambo mengine, TEMESA na Azam tumekubaliana yafuatayo. Mosi, kampuni ya Azam itafanya uwekezaji utakaogharimu jumla ya shilingi bilioni 5.98 utakaojumuisha ujenzi wa miundombinu ya majengo ya kupumzikia abiria. Tutaona pale muda ukifika tutakwenda kuyazindua pande zote mbili, upande huu wa Magogoni na upande ule wa Kigamboni pamoja na ofisi zake. Lakini pia Uwekezaji huu umejielekeza katika usimikaji wa mageti na mfumo wa ukusanyaji mapato pamoja na ununuzi wa Sea-Tax 3. Hapa baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutapata fursa ya kuzindua Sea-Tax 2. Eneo la pili la makubaliano ni kwamba makubaliano haya yatadumu kwa kipindi cha miaka 8 ambapo yatakuwa yakifanyiwa mapitio review kila baada ya miaka 3. Eneo la tatu la makubaliano ni kwamba kampuni ya Azam Marine itatoza nauli ya shilingi 500 kwa abiria atakayetumia boti kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, yaani trip moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashirikiano haya yanakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto kwa watumiaji wa kivuko hiki cha Magogoni Kigamboni. Kwa mfano tu, kwa sasa mwananchi anasubiri huduma kwa wastani wa dakika 45, wakati mwingine mpaka lisali moja. Lakini huduma hii itakapoanza, muda wa mwananchi kusubiri huduma ya kuvuka utapungua kuwa chini ya dakika 5.
Kampuni yetu imeweza kudumu katika sekta hii kwa kuendeleza mbinu zenye ubunifu na weledi wa hali ya juu sambamba na uwekezaji wa mara kwa mara. Na kutokana na mkakati huu, mpaka hivi leo kampuni yetu imewekeza jumla ya mtaji wa shilingi bilioni 250 baina ya mwaka 2010 mpaka 2014. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunaongeza wigo wa kampuni kwa kuzindua mashirikiano haya pamoja na vivuko viwili vipya vya Sea Taxi 3 na 4 vitakavyofanya kazi baina ya Magogoni na Kigamboni. Sambamba na vivuko hivi, uwekezaji huu umejumuisha majengo mapya ya kupokea na kusubiria abiria ambao watatumia vivuko hivi kwa pande zote mbili, Magogoni na Kigamboni, pamoja na kuboresha majengo ya abiria yaliyopo hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyombo vyetu hivi ni vyombo ambavyo vimejengwa kwa aluminium mahususi kwa shughuli za kuvusha abiria. Vimejengwa kwa muda wa miezi 4 hapa hapa nchini Tanzania katika shipyard ya Songoro Marine iliyopo Kigamboni. Ni vyombo vya kisasa na kila chombo kina uwezo wa kubeba abiria 250. Kila chombo kina injini mbili zenye jumla ya horsepower 500 kwa kila kivuko na kuvifanya viwe na uwezo wa kwenda kasi ya knots 15. Vivuko hivi vimekaguliwa na kusajiliwa pamoja na kuhakikiwa na kukidhi viwango vya usalama kwa kupitia TASAC.